Sasa ofisi ya mkurugenzi wa jiji imeona ije na mbinu mpya katika kujibu hoja za CAG. Mbinu ya kwanza ambayo itakuwa mahili, hata CAG umegusagusa kidogo, mimi nimejiongeza zaidi. Tunahitaji kila idara kuwe na afisa maalum. Afisa maalum ambaye kazi yake yeye ni kumpokea CAG kila anapokuja, kila idara. Na maafisa hawa watateuliwa na watapewa training kabisa, mafunzo maalum. Kazi yao awe kutoka elimu, kutoka afya, kutoka ardhi. Yeye kazi yake CAG akija tu, kamati hiyo hiyo maalum. Tukifanya haya naamini na ndio wao responsible ya hoja, na ndio maana nasema kwa idara, kwa kuwa mnanisikia hapa, niwaombe mnipendekezee majina haya ifikapo Jumatatu niyaone ofisini kwangu majina yote kutoka kila idara ya nani naweza kufuata training watusaidie. Lakini pia tuta improve maeneo yetu ya kuhifadhi nyaraka. Kweli kama alivyosema mzee wetu Kuboja kwamba sisi ni jiji, ule utamaduni wa zamani ule, tuonyeshe mfano kidogo kwa kila jambo. Kwa hiyo tumepokea ushauri yote uliyosema hapa, kimsingi yalikuwa ni funzo kwetu na sisi tunakwenda kuyatekeleza. Na kimsingi niseme tu katika hili la kujibu hoja za CAG ni lazima tujipange pamoja. Na hoja haianzi kujibu, hoja inaanza kutengenezwa. Na ndio maana hata waheshimiwa diwani kwenye kata zetu, zile fedha tunazozileta zifanye kazi kwenye kata. Ni heri, ni vyema. Na waheshimiwa diwani, niwaambie nyinyi viongozi kule kwenye kata, wewe ndio mwenyekiti pale wa ODC. Hivi mtendaji kata ambaye anafanya ovyo ovyo, kwa nini usiniletee mimi? Mimi nitamjuaje? Afisa maendeleo ambaye anafanya ovyo ovyo, kwa nini msiniletee? Mimi nitamjuaje? Lakini nilisisitiza neno moja kwamba ni lazima wa DC ikae. Afisa maendeleo ya jamii ambaye hawajibiki, wa DC ikae. Niletee muhtasari waliokuwepo, hata watendaji wa kata wote, karibu kata zote zina watendaji wa kata. Kata zote zina watendaji wa kata. Kwa hiyo kama kuna kutowajibika kwa watumishi wanaonisaidia huko chini, na nyinyi mnao, wa DC ikae. Kwa sababu ukisema tu mheshimiwa diwani mwenyewe ukija kwangu, mimi naweza kusema hili jungu hili. Na kusema hili ni jungu. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya maeneo unakuta mnamvictimize mtendaji wa kata, kumbe mheshimiwa diwani ana jambo lake.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania.